Mfalme na Malkia wa Uholanzi wamezomewa nchini Afrika ya Kusini walipoenda kutembelea nyumba ya makumbusho ya utumwa kwenye mji wa Cape Town. Mfalme huyo wa Uholanzi Willem Alexander na mkewe Maxima walazimika kurudi ndani ya gari walilokuja nalo baada ya waandamaji kuwazomea na kuambia kuwa wao ndio chanzo cha matatizo yote yanayoendelea Afrika Kusini. Pia waandamanaji hao waliwazomea walinzi wa rais wa Afrika Kusini na kuwauliza kwa nini mnawalinda hao wakoloni waliowatesa babu zetu na bibi zetu. Kumbuka Waholanzi walikuwa wazungu wa kwanza kufika Afrika Kusini mwaka 1652. Baada ya hapo wakapokonya ardhi wa Afrika waliokuwa wanaishi hapo na pia wakajishughulisha kwenye biashara ya utumwa. Kitendo cha rais wa Afrika Kusini kumkaribisha mfalme wa Uholanzi ni kuthibitisha kwamba rais wa Afrika Kusini ni kibaraka wa wazungu. Kama asingekuwa kibaraka wa wazungu, kitu ambacho angetakiwa kufanya baada ya mfalme huyo kufika Afrika Kusini, angetakiwa kumweka jela moja kwa moja. Inakuwa vipi mwizi aliyekuibia na kuja kutembelea na unamkaribisha kwa tabasamu? Inamaanisha wewe